Mradi wa Ukraine wa nchi za magharibi hauna mustakabali au nafasi ya kufanikiwa, lakini unatoa pigo kubwa kwa usalama wa kimataifa, balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov anasema. Ni dhahiri kwetu kwamba adui atashindwa na ushindi utakuwa wa Urusi. Mradi wa Ukraine wa magharibi hauna matumaini na unatoa pigo kubwa kwa usalama wa kimataifa. Balozi huyo alisifu ukombozi wa hivi karibuni wa Ugledar kama ushindi wa kuvutia wa roho ya Urusi na nguvu ya silaha. Vile vile anasema ukombozi wa Ugledar katika Jamhuri ya Watu Donetsk unaonyesha kuwa uwasilishaji wa silaha za magharibi kwa Ukraine hauna maana. Kwa maneno yake, maafisa wa utawala wa Marekani wanajizuia kutoa maoni yao juu ya ukombozi wa Ugledar kwa sababu haiwezekani kwao kukubali kushindwa kwa mpango wao wa kuisababishia Urusi kushindwa kimkakati. Ameongeza kuwa kwa vyovyote vile magari ya Marekani na zana nyingine za kijeshi ama huharibiwa au kukamatwa na askari wa Urusi. Vile vile, mgombea urais wa chama cha Republican nchini Marekani Donald Trump anasema kuwa Marekani itaingia motoni iwapo atashindwa katika uchaguzi wa Novemba. Anasema, angalia, tunapaswa kushinda na ikiwa hatutashinda nchi hii itaenda kuzimu. Alisema, unajua kuna usemi huu unaweza kuwa uchaguzi wa mwisho ambao tumewahi kuwa nao, na ni usemi ambao ninaamini sana, na ninaamini kuwa huu unaweza kuwa uchaguzi wa mwisho ambao tumewahi kuwa nao. Mfanyabiashara wa Marekani Elon Musk awali alisema uchaguzi ujao wa rais wa Marekani unaweza kuwa wa mwisho kwa nchi hiyo ikiwa Trump hataichukua tena ikulu ya White House. Kulingana na Musk, kama mwanademokrasia Kamala Harris atashinda, wahamiaji haramu wataendelea kuja kuwa raia na kupata haki ya kupiga kura katika chaguzi zijazo. Kwa kura za wahamiaji hawa, chama cha kidemokrasia kitakuwa zaidi ya ushindani wowote miaka 4 baadaye. Kwa hivyo chaguo pekee litakuwa kati ya wateule wa kidemokrasia katika mchujo wa chama, mfanyabiashara huyu alisema. Marekani itafanya uchaguzi wa urais Novemba 5. Rais wa sasa wa Marekani Joe Biden alitarajiwa kugombea kwa tiketi ya chama cha Democratic, lakini baada ya utendaji wake katika mjadala wa Juni na Trump aliamua kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho na badala yake akaunga mkono uteuzi wa makamu wake Kamala Harris. Vile vile, kiongozi wa Korea Kaskazini asema atatumia silaha za nyuklia ikiwa atashambuliwa na Korea na Marekani. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesema vikosi vya jeshi la nchi yake vitatumia silaha za nyuklia bila kusita iwapo nchi yake itashambuliwa na Korea Kusini na mshirika wake Marekani. Shirika la habari la Korea Kaskazini limemnukuu Kim akionya kwamba iwapo adui atajaribu kutumia vikosi vya jeshi kukiuka mamlaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea, atatumia bila kusita nguvu ya kuhujumu ya nchi hiyo ikiwa ni pamoja na silaha za nyuklia. Kiongozi wa Korea Kaskazini ameongeza kuwa iwapo hali hiyo itatokea, haitawezekana tena kuwepo Seoul na Korea Kusini. Onyo hilo lilitolewa wakati wa ziara ya Kim kwenye kituo cha mafunzo ya kijeshi kwa vikosi maalum vya kijeshi magharibi mwa mji mkuu Pyongyang. Shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa mapema wiki hii, Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol alitishia wakati wa gwaride la kijeshi la nchi yake kwamba atauangamiza utawala wa Korea Kaskazini iwapo Pyongyang itatumia silaha za nyuklia. Iwapo Korea Kaskazini itajaribu kutumia silaha za nyuklia, itakabiliwa na jibu kali na kubwa kutoka kwa jeshi letu na muungano wa Marekani na Korea, alisema Suk Yeol. Makumi ya maelfu ya wanajeshi wa Marekani wako nchini Korea Kusini kwa mujibu wa shirika la Reuters. Seoul haina silaha za nyuklia, lakini inafaidika na ulinzi wa mwamvuli wa nyuklia wa Marekani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mkuu wa jeshi la Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba amemtaka balozi wa Marekani nchini humo William Pope amuombe msamaha Rais Yoweri Museveni au atimuliwe nchini. Katika chapisho kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X, Jenerali Muhoozi amesema sababu ya kumtaka balozi huyo aombe radhi ni kutokana na hatua yake ya kumvunjia heshima rais sambamba na kuidharau katiba ya Uganda. Katika taarifa siku ya Ijumaa, mkuu wa jeshi la Uganda alisema iwapo balozi wa Marekani hatamwomba msamaha Rais Museveni kufikia Jumatatu saa 3 asubuhi kutokana na tabia yake inayokiuka misingi ya udiplomasia, basi atatakiwa kuondoka Uganda mara moja. Muhoozi ambaye ni mwanaye Rais Museveni amesema kuna ushahidi kuwa balozi wa Marekani amekuwa akitekeleza njama dhidi ya serikali ya chama tawala NRM. Amesema watu wa Uganda hawatakubali kudhalilishwa na kwamba ni bora kujitolea muhanga kuliko kuwa mtumwa. Katika miezi ya hivi karibuni, Marekani imewawekea vikwazo maafisa kadhaa wa Uganda baada ya nchi hiyo kupitisha sheria kali za kuadhibu watu wenye uhusiano wa jinsia moja, yaani mashoga na wasagaji. Sasa Nikupeleke kwa kikundi cha Hezbollah. Duru za habari zimeripoti kuwa makombora na maroketi 70 yamerushwa kutoka Lebanon kuelekea kaskazini mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa na Israeli. Gazeti la Kizayuni la Yediot Ahronot limetangaza kuwa makombora na maroketi 70 yalirushwa kutoka kusini mwa Lebanon siku ya Ijumaa jioni katika vitongoji vya Kizayuni kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Vyombo vya habari pia vimeripoti kuhusu moto unaoenea kwenye milima Golan inayokaliwa kwa mabavu na Israeli na karibu na makazi ya Wazayuni ya Kiryat Shmona. Tangu Ijumaa, ving'ora vya tahadhari vimekuwa vikisikika kwenye maeneo mengi ya kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu na utawala wa Kizayuni. Jeshi la Kizayuni ambalo limekuwa likipokea vipigo kutoka kwa Hezbollah Lebanon tangu tarehe 8 Oktoba linawalenga kwa maksudi raia wa kusini mwa nchi hiyo ili kufidia kushindwa kwake katika medani ya vita. Hezbollah inakabiliana na jinai hiyo ya Wazayuni kwa kushadidisha mashambulizi yake dhidi ya vitongoji vya walowezi wa Kizayuni kaskazini mwa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na pia kushambulia vituo vya kijeshi vya Wazayuni katika eneo hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile vyanzo vya habari vimeripoti Jumamosi asubuhi kwamba ndege za kivita za utawala wa Israeli zimeshambulia kitongoji cha Al Abyad katika viunga vya kusini mwa mji wa Beirut. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, jeshi la utawala huo bado halijatangaza lengo la kufanya mashambulizi hayo ya mabomu katika eneo hilo. Vilevile ndege zisizo na rubani za utawala wa Kizayuni zimelenga jengo moja katika kambi ya wakimbizi ya Al-Badawi katika mji wa Tripoli. Katika shambulio hilo, nyumba moja ya makazi imeshambuliwa na ndege isiyo na rubani na kuharibiwa kabisa. Kituo cha habari cha Al Jazeera vilevile kimeripoti kuuawa washahidi watu 4 na kujeruhiwa wengine kadhaa katika shambulio hilo. Baadhi ya vyombo vya habari vimesema kuwa shambulio hilo limefanyika kwa shabaha ya kumua kigaidi shaksia mmoja wa Palestina au Lebanon katika kambi ya Al-Badawi kwenye mji wa Tripoli ulioko kaskazini mwa Lebanon. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile waziri wa mambo ya nje wa Oman amesema badala ya kulaani hatua ya Iran ukomeshwe ukaliaji ardhi ya Palestina kwa mabavu unaofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israeli. Saidi Badri Abdul Said amesema hayo kwenye ujumbe alioweka kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X alipojibu shutuma zilizo au zinazotolewa dhidi ya jibu halali la kijeshi la Iran kwa hatua za kichokozi za utawala wa Kizayuni kupitia operation ya Ahadi ya Kweli. Amefafanua kwa kusema ni rahisi kwa serikali fulani kusimama na kulaani vitendo vya Iran, lakini hiyo haitatui chochote wala vyovyote itakavyokuwa sera iliyozoeleka ya kuitetea Israeli. Badala yake tunapaswa kushughulikia sababu halisi ya mgogoro uliopo. Hiyo ina maana ya kuukabili ukweli usiokanushika kwamba ni kwa kukomesha ukaliaji wa ardhi unaofanywa na Israeli dhidi ya Palestina ndipo tutaweza kuwa na matumaini ya kurejesha amani katika eneo. Yeyote anayeamini kwamba tunaweza kupata amani kwa njia nyinginezo, kwa kuidhibiti Iran, kwa kuifuta Hamas, kwa kuishinda Hezbollah au kwa kutoa usaidizi na uungaji mkono thabiti wa kisiasa, kijeshi na kifedha kwa Israeli, ama atakuwa amehadaika, ni mjinga au anajaribu kwa maksudi kukwepa ukweli. Vile vile jeshi la Marekani linasema vikosi vyake vimefanya mashambulizi kwenye maeneo 15 yanayodhibitiwa na Wahuthi huko Yemen. Kulingana na television ya wanamgambo wa Houthi Al-Masirah, mashambulizi hayo yamelenga maeneo manne tu. Marekani na Uingereza zimekuwa zikifanya mashambulizi yenye lengo la kusitisha uwezo wa Wahuthi kuzishambulia meli, ila mashambulizi ya waasi hao kwa meli zinazopitia bahari ya Sham na Ghuba ya Aden yameendelea. Shukran kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.